Yes, habari mambo vipi ndugu mtazamaji wa Kavumu Global TV. Kama kawaida mimi naitwa BS Kibabuchu Simba Kalenga. Na leo kwenye exclusive interview ya niko na brother yangu hapa. Tunaenda kuishi naye kwa siku ya leo. Yeah, kama ni first time kuzunguka kwenye channel yetu ya Kavumu Global TV, basi fanya kama una subscribe, like na kucomment. Basi usisahau kushare. Yeah, inakuwaje kaka?
Ah, fresh bro.
Kama kawaida.
Mimi niko sawa kabisa.
Mishe vipi?
Ah, namshukuru Mungu.
Yeah, vipi tukufahamu kwa jina gani?
Ah, jina ni Rukira Patron. Ah, ndo hilo.
Da, ya, jina nzuri sana kabisa. Ya, vipi kwanza tuzungumzie kazi zako zinaendaje?
Ah, kazi zangu ziko fresh, mambo ya graphic ndo nafanya. Ah, namshukuru Mungu. Hata hivyo sijaona kitu kinaharibika. Ah, yani mwanzo, yani jana haikuwa kama leo. Leo imekuwa ni tofauti na jana.
Ya, vizuri sana. Vipi tueleweshwe vizuri kazi yako sana sana. Vitu kama na hivyo.
Hello guys, watu mnaozidi kutufuatilia. Sisi tunafanya kazi za graphic hapa. Ni hususa tunafanya mambo ya media, kufanya video, interview, kufanya picha. Kama unaweza kuwa na harusi yako ukanialika kuja kupiga picha hapo fresh. Una harusi yako unataka video, ni cheki tu. Unanipata kwa kweli na alafu tunakufanyia kazi hizo kwa ubora zaidi.
Ya, vizuri sana. Ye Patron. Ya, da, jina nzuri sana kakaangu.
Nafurahi pia kusikia hivyo.
Ya, vipi ulipewa na wazazi wako au wewe mwenyewe tu ndio umejipanga?
Shukrani. Hilo jina nimejikuta hilo jina naitwa kwa jina la Patro, so ni jina ambalo hata hivyo kwenye vitambulisho vyangu ni jina langu kabisa. Rukira Patron ni majina yangu kweli. Hata kwenye media zangu ukiandika Rukira Patron Facebook, Twitter, Twitter ni RTV kwa sababu kuna ile TV tunaitumikia, TikTok kuna ile zile TV zingine ambazo tunaitumikia, so hususa kabisa ni Rukira Patron ndo jina zangu ambazo unaweza kunipata kiurahisi.
Sasa kama vile jina ambazo inajieleza, mbona haiendani na kazi yako ambayo unafanya kwa sasa?
Unajua, kila siku wanasema sisi ambao tunakuwa kwenye media ni watu ambao tunakuwa kama vile kioo cha jamii. Sasa inakuwaje mimi nibadilishe jina langu eti leo nijiite Chris au nijiite mtu mwingine? Kesho watakuja kuniuliza maana yake nini? Sasa sitopata jibu. Kwanza jina hilo limetoka wapi? Hata sifahamu. Sasa na ndo maana jina hili nililopewa lazima nilitumie hata kwenye kazi zangu. Maana unajua kitu kimoja brother wangu, unaona kuna mtu anaweza kuwa leo unasikia Diamond Platnumz, unasikia Joel Lwaga, unasikia ni jina ambalo liko maarufu, lakini hujui kwa nini liko maarufu. Kila jina mtu anapambania bro. Hata leo na mimi pia naweza kupambania jina langu. Hata hivyo nikawa huyu mbaye mnamwona, nikabadilika kweli, mkasema huyu ni yule, amepambana kwa jina lake. Sasa watu leo mpaka leo watu wanaanza kujiita Diamond, unasikia mtu anajiita Simba, unasikia mtu anajiita Konde. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye tayari ametengeneza jina lake. Sasa alipambana kusema jina lake likuwe kiivo. That's one reason na mimi napambana. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu hili jina natumaini na mimi litakuwa. Kuna watu watakuja kuita kesho jina langu pia kwa vile nilivyopambana.
Asante sana. Kwanza ongera sana kwanza kwa kazi zako.
Na shukrani pia.
Ya, vitu vizuri sana. Ya, tuseme vipi changamoto gani ambazo unapitia kwenye kazi yako?
Hapa nilipo kwanza changamoto kubwa ni na changamoto nyingi kweli ambazo nazipitia, lakini ikiwemo mambo ya hususan, unaona tunafanya mambo ya media. Sasa hapa tunahitaji yani kitu kikubwa ambacho tunakuwa tunakihitaji inakuwa ni umeme, alafu tunakuwa tunahitaji network. Sasa unaweza kutengeneza kazi yako kama hivi tunafanya kipindi, ukitaka kukipostia hapa ikakukosti hata siku mbili, wakati ni kipindi cha dakika 30 tu kwa kukiposti tu. Sasa hiyo ni changamoto kubwa ambayo mimi nakutana nayo. Alafu kuhusu umeme, unaona hapa nyumbani kwetu hakuna umeme mkubwa. Hizo ni changamoto ambazo mimi huwaga nakutana nazo, alafu zina kweli zinasumbua.
Da, pole sana kabisa. Vipi ya kazi kweli zinaenda
Kusema kweli hatuwezi kudharau kwa vile tunavyozidi kupambana, maana kusema tufike hapa tulipo tunatumia nguvu. That's one reason nasema kwamba kazi ziko fresh tu kama kawa.
kama kawaida? Vizuri sana kabisa brother yetu. Yeah, Patron. Vipi media yako ya inaenda kwa jina gani?
Kwenye YouTube unaweza kunikuta Kavumu TV1. Hapo tunahitaji watu wenye kufanya subscribe kama ulivyotangulia kusema, wana share, wana comment.
Kwa maoni yao zaidi kwenye comment huwa tunahitaji sana, kwa sababu vile hata unajua mimi huwa napenda sana mtu akiniambia hiyo color umetumia kwenye video yako haiko fresh. Na huwa napenda kusikia mtu ananiambia hiyo sound uliotumia haiko fresh, kwa sababu hapo najua kesho na mimi nitamfanyia kitu ambacho kiko tofauti na kile. Ndio maana mimi mtu anapotia comment pale, napenda sana. Yani YouTube ni Kavumu TV 1, TikTok ni Kavumu TV 1, Twitter ni RTV, Instagram ni Rukira P, Facebook page ni Rukira P, alafu account ni Rukira ni Patron Ndais, Rukira Patron. Ni hivyo.
Ya, okay, poa poa, tunashukuru sana kaka yangu. Ya, tuseme nini? Vipi unawaambia mashabiki wa Kavumu Global TV online na mashabiki wa Kavumu 1 TV nini?
Nasema hivi jamani, watu mtufuatilie, alafu mtusupport kwa vile unajua mkitusupport leo tutakuwa kama wengine. Kama mnaona watu wengine wanakuwa na 1K kwa siku moja ya viewers, ni kwa sababu watu mna share, mna support kazi zao. So nawaambia watu ambao wanafuatilia Kavumu Global TV online, watu waendelee kusupport sana, wafanye tap tap, yani wa share, wa subscribe, ili tuendelee kupata watu, maana tunavyozidi kupata watu akaunti zetu pia zinakuwa, na vile tunatoka katika maisha mengine na wao tunawakumbuka, kwa sababu hiki tunachokifanya. Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, hakuna kitu ambacho unaweza kufanya kwa ajili yako, unafanya kitu kwa ajili ya watu wengine. Leo mimi nikipata pesa zangu hizi nikitaka kula, nitaenda dukani, nitanunua kitu, alafu zile pesa zitabaki kwa muuzaji, na mimi nilionunua na faidi kitu. That's one reason tukisapotiana inakuwa ni kitu muhimu sana. Tusapotiane sana. Tap tap.
Yeah, kama kawaida mimi naitwa BS Kibabuchu Simba Kalenga, na leo kwenye exclusive interview ya tulikuwa na Patron ya mtu ambaye anasimamia Kavumu 1 TV. Sina la ziada. Nyuma kamera ni Narcisse. Bye bye.